Mu expect vitu vikubwa sana kwa sababu nimejipanga. Huu mwaka nataka msitulie. Nataka mkiketi hivi yaani nijae tu vichwani mwenu. Mishy, Mishy, Mishy. Yeah.
Presenter yako Kiredio OG natokea ᴍᴀᴋᴏꜱ ᴍᴇᴅɪᴀ. Salute, subscribe channel yetu ᴍᴀᴋᴏꜱ ᴍᴇᴅɪᴀ YouTube, Instagram ᴍᴀᴋᴏꜱ ᴍᴇᴅɪᴀ, mi kama Kiredio OG. Follow Instagram Kiredio OG, TikTok Kiredio OG, tusonge mbele kwa pamoja. Safari kwa muziki mwanzo unaionaje na muziki wa Mombasa unaonaje mwanzo?
Nasema kwamba si rahisi. Challenges ni nyingi sana lakini nimelelewa na mamangu mwenye ambaye anasema ukianza lazima umalizie. So tutapambana tu hivyo hivyo. Yeah.
Okay, unasikia maneno mwenyewe anatuambia tu jinsi mambo yalivyo na utamu ulioko. Na umefanya kazi mwaka jana, unaona umekuwa top Mombasa hii, umekuwa msichana ambao una represent vizuri Mombasa.
Yeah.
Mwaka jana umefanya vizuri, umefanya ngoma zimeenda. Mwaka huu pia tuna ngoma zako umeanza na moto sana. Hivi siri yako ni nini?
Nisema tu siri ni bidii, alafu pia kuangalia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia. Like now, watu wengi wakiingia kwenye account zangu au wakisikiza kazi zangu wananifananisha na wasanii kadhaa. So for me pia naendana na msimu wao, like kitu chenye wanafanya mimi nataka nifanye zaidi yao au niwe level moja na wao. Yeah.
Sisi wana mitandao tu huwa tulali. Tunazunguka usiku na mchana tukiangalia hapa na pale na pale. Nishawahi pata comment wengine wanasema Mishy ni level ya Zuchu, wengine wanasema Nandy. Hili swali wewe unaionaje? Ikipitia yaani kama ushakutana nayo mwanzo.
Yeah, nakutana nazo sana. And ni kitu poa kwa sababu wananifanya na feel kama okay, kumaanisha pia mimi nafanya kitu chenye Zuchu yafanya. Nafanya kitu chenye Nandy yafanya. So yeah, ni kitu poa sana.
Tokee leo Nandy atokee pale, Zuchu atokee pale. Mmoja atakafanya naye collab.
Hiyo ni opportunity kubwa sana. And nasema naweza anza kufanya kazi na mmoja alafu mwingine pia nifanye, au ni mmoja tu peke yake.
Yaani hapa inamaanisha kwamba studio umeenda umekutana Nandy na Zuchu, unaambiwa nafasi bado moja tu ufanye naye kazi.
Si tuseme pass kwa sababu hao ni wasanii wote ambao mimi nawafuatilia. Zuchu namfuatilia kimelody, Nandy namfuatilia kivocal. So hao ni wasanii wenye ambao nawapenda. So siwezi chagua hapo. Ni mtihani mkubwa sana.
Ni kitu gani kilichokuvutia mpaka uwe mwanamuziki?
Nasema pia babangu ndo alinifanya pia nikasema acha nijaribu nione kama pia mimi nitaweza. Yeah.
Sikia mwanangu, muziki kwa familia hapa. Babake ndo inspire. Sasa ninaomba nitajie list ya wasanii ambao nawakubali Mombasa hii watano.
Mimi wasanii wote wa Mombasa nawakubali kwa sababu kila mtu yupambana kivyake, industry sio rahisi. So nikisema kwamba nitachagua watano, wengine watafeel mbona Mishy hakunitaja hapo kwenye hiyo list. Msanii yote mwenye yuko Mombasa bana na unapambana, mimi nako wewe ni mimi ni shabiki yako. Yeah. Yeah, sitaki lawama na wasanii.
Unaona Mishy anakwepa sana. Mishy anazingua sana. Lakini anyway, legend wa Mombasa ambaye wewe nitaomba tu nitaje kwa hili. Legend wa Mombasa watano.
Legend wa Mombasa. Utakupatia mtihani mkubwa wewe. Kwanza na babangu Shepherd Susumila.
Yo, Shepherd mzee, andika hiyo ya kwanza. Twende nayo.
Susumila, Chikuzee, nani tena? Siwajui sana wasanii wa zamani, siwajui sana. Watano. Dogo Richi. Hawajafika watano bado.
Bado wanne hao. Wanne hao.
Mami D.
Mami D. Yeah, that's good.
Yeah. Msanii wa mwisho baki mmoja.
Bado mmoja.
Okay. Nafikiria kuna rapa mmoja wa Kilifi yule. Oye mbaya. Nimesahau jina huyo pia. Mtaje kama umempata.
Mimi siwezi sema, mimi list yangu si mimi naijua kivyangu, wewe taja yako.
Yeah, kuna rapa mmoja kutoka Kilifi pia.
Lakini jina limekutoka.
Sawa basi tumweke Shabigi.
Asante. List yake imekamilika ya Mishy Beyb hapa.
Yeah.
Aya, Mishy una kazi mpya.
Yeah. Inaitwa Napendwa, iko na siku 3 sasa hii kwenye platforms.
Umemshirikisha ama ni Mishy peke yake?
Ni kazi yangu mwenyewe. Tuanza mwaka bana. Yeah.
Kwa hiyo nasikia kuna mazuri. Kuna ngoma mpya inaitwa Napendwa. Kuna ngoma mpya ya Mishy inaitwa Napendwa.
Napendwa ya.
Shabiki, kimbia ya YouTube, mcheki Mishy, subscribe channel yake, follow. Tunasonga mbele kwa pamoja kwa sababu si familia. Ndoto yako sasa ni kwenda wapi?
Najua kila mtu ana ndoto zake, alafu si vizuri pia kusema ndoto zako. Yeah. Mimi nasema kwamba watu wa expect vitu vikubwa na vizuri vinakuja. Yeah.
Msanii gani wa bongo ambao unafikiria kufanya naye collab?
Wasanii wa bongo ni wengi sana, wenye ambao pia natamani kufanya nao collab. Maswali yako yako tricky sana. Unajua mimi sasa watu wengi wananiangalia. Naweza taja msanii fulani watu wakanisema, ah, wewe mbona umemwacha msanii wangu hivi? Yeah. Wa kiume au wa kike kwanza?
Tuanze na wa kiume alafu tutafikia kwa wa kike. Wa kiume.
Okay. Wa kiume Mabantu. Wala.
Wa kike?
Wa kike sijui kama nitoe lakini hivyo tu. Nampenda sana Ruby. Yeah.
Haya, tunatarajia collab na Ruby hapa. Na Mombasa hii kuna wasanii wa kike pia. Tuwakumbuke nani ambaye uko tayari kufanya naye collab sasa hivi?
Okay. Yeyote mwenye ambaye yuko ready kufanya kazi na mimi. Mimi niko tayari kufanya naye kazi pia.
Pale kando kuna msanii mdogo ambaye anatamani kufanya kazi na Mishy. Njia zako ni zipi?
Yeah, aingie tu kwenye, nasema tu anitafute through email, inakuwa rahisi sana kwa sababu management yangu huwa iko nini sana huko. Watu wengi naona wananitext huko kwa Instagram, TikTok. Wengine pia wanaomba namba wananipigia, so mimi siwezi kusaidia. Ingia tu direct kwa email yangu ya MishyBeyb 064 unitext tu.
Kuna kiwango gani cha pesa ambacho msanii anafaa alipe ili afanye naye kazi?
Mimi siangaliagi pesa, naangalia bidii ya mtu. Najua unaweza kuwa utanilipa hata 200,000, then wakati wa kupush ni push mwenyewe. So anaangalia tu bidii ya mtu na mtu amejitolea kiasi gani kufanya kazi na mimi. Yeah.
Kwa kike naona ni mzuri, anapendeza. Vipi DM yako ikoje?
DM ni kitu normal sana. So yeah, DM ni kitu normal sana kwa sababu mimi ni msichana mdogo, yeah, navutia, so DM lazima.
Jumbe gani ishawahi tokea ama ni comments gani ushawaiona kwenye social media yako ukahisi huyu sio mtu sahihi, ni snitch?
Mimi jamani, kusema tu ukweli, ukifanya kitu kizuri masnitch ni wengi. So watu wanakuja wananikomentia mimi vibaya, wanaenda kwingine wananikomentia vizuri. So hiyo story ya usnitch kwenye industry na msanii wa kike especially ni kitu normal sana.
Naamini kwenye muziki kuna ushirikina kama uchawi na vitu vingine vingine.
Yeah, unajua kila mtu amelelewa ana malezi yake. Kila mtu ana malezi yake. Kuna wengine lazima uchanjwe ndio uendelee.
Wewe unaliamini hilo?
Mimi ni Mijikenda obvious. Yeah.
Kwa hiyo kuna chale hapa ama?
Bado. Lakini mimi ni Mijikenda, nimelelewa nikiona hayo hizo vitu zikifanyika. Yeah.
Ushaigombana na msanii mwenzako?
Sijawahi. Sina urafiki kwanza na wasanii sana sana. So sijawahi.
Ya nini kuhusu ᴍᴀᴋᴏꜱ ᴍᴇᴅɪᴀ?
Jamani, kuhusu ᴍᴀᴋᴏꜱ ᴍᴇᴅɪᴀ naomba mfike kwanza pale, mkasubscribe, mlike kazi zao, msisahau na comment. Pia msisahau na kushare, ni kitu muhimu sana. Yeah.
Ngoma yako mpya tunahitaji kupata kionjo kabla tukuachilie. Ngoma yako mpya nasikia ni kali tu inawaka, hebu tuambie wewe mwenyewe.
Mapenzi yamenikamata, da sijiwezi kwa yake matata, nahisi kuna kitu tunashare, mara kwa mbali na mie hawezi, anajua kukea, anajua kuniliwaza.
Yo, ametisha sana mtoto mkali. Oi. Saluti.